Na sasa nikukaribishe katika Uchumi Zone. Ongezeko la watu mkoani Dodoma linaelezwa kusababisha kupanda kwa kodi za nyumba pamoja na bei za viwanja na mashamba, huku madalali wakipeleka lawama kwa wamiliki wa nyumba pamoja na viwanja hivyo. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Moja kati ya malengo ya serikali ya awamu ya kwanza ya Tanzania ilikuwa ni kuhamishia makao makuu ya serikali mkoani Dodoma, malengo ambayo hata hivyo yanaonekana kukaribia kukamilishwa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Hatimaye ndoto ya miaka 50 sasa inaelekea kutimia na wanadodoma wanaonyesha utayari wa kupokea heshima hiyo, huku maandalizi mbalimbali nayo yakishika kasi. Lakini changamoto kubwa inayowakabili wakazi wa mkoa huo kwa sasa ni suala la kupanda kwa bei za viwanja, kodi za nyumba na maeneo ya biashara.
Kwa sasa hivi kwa kweli vimebadilika bei kutokana na wahamiaji. Wahamiaji wa sasa hivi ndio sababisha viwanja vimepanda bei.
Ni kiasi ambacho kimefanya kwamba Wanadodoma au Watanzania tayari kuwa ina maana wakati mgumu.
Ili kufahamu ukubwa wa tatizo hilo, Clouds TV imezungumza na mmoja wa madalali wa nyumba, viwanja na mashamba, Medos Ilomo, ambaye anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kupelekea lawama zake kwa wamiliki wa nyumba.
Ilikuwa labda kodi ni shilingi 250,000 hadi 300,000. Sasa hivi watu wamefika hadi 600,000, 500,000. Kwa kulingana wanaona kama kuna ugeni kutoka nje utakuja hapa kwetu kwa ajili ya kufungua biashara tofauti tofauti, kwa sababu makao makuu yanahamia hapa.
Hata hivyo, dalali huyo anakiri kuwepo kwa ugumu wa kazi hiyo, hususan kipindi hiki ambapo bado mwamko wa watu kuingia mkoani humo haujachanganya.
Mzunguko haujaanza bado. Kwa hiyo tupo bado tunasikilizia, kwa sababu serikali inahamia hapa. Tuna imani kwamba mfumuko utatokea na watu wataamka juu ya kuuza viwanja na sisi tutauza viwanja, lakini kwa sasa hivi bado kidogo mwamko hauko sawa.
Clouds TV imezungumza na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde ambaye amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Obviously, bei imeongezeka na watu sasa wameona kwamba ardhi yao ina thamani. Kwa hiyo vitu ambavyo haviepukiki kwenye masuala ya kiuchumi, lakini bado hiyo sio kigezo cha kufanya watu wasiweze kufika. Bado tuna maeneo ya kutosha na naamini kabisa kwamba tuko tayari kwa ajili ya kupokea wingi wa watu kadri ambavyo itawezekana kuja katika mkoa wetu wa Dodoma, hasa katika jimbo la Dodoma mjini ambako ndiko sehemu yalipo makao makuu ya nchi.
Wakazi wa Dodoma wanatarajiwa kupata burudani ya msimu wa Fiesta 2016 siku ya kesho katika uwanja wa Jamhuri, huku zaidi ya wanamuziki 20 wakiwa tayari wamewasili mkoani humo kwa ajili ya shughuli hiyo.
Asante Azizi Kindamba pamoja na Gwalugano Mwakalobo. Na huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Punde atakuja hapa Jacob Mbuya kukupeleka viwanjani, lakini pia atahitimisha Clouds Habari.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.